Na masuala ya kilimo sasa tuingilie masuala ya elimu. Vyuo vikuu vya kibinafsi katika eneo la South Rift vimeomba serikali kutoa pesa zinazoidai kwa wanafunzi waliotumwa kwenye vyuo hivyo na taasisi ya KUCCPS. Akizungumza katika hafla ya 14 ya kufuzu ya chuo kikuu cha Kenya Highlands, naibu chansela Kasisi Daktari Robert Lagat alifichua kwamba serikali inadaiwa na chuo hicho zaidi ya shilingi milioni 600. Alisema kucheleweshwa kwa malipo kumezorotesha kwa kiasi kikubwa utendaji wa taasisi hizo hasa katika maendeleo ya miundombinu. Kasisi Daktari Lagat pia alieleza wasiwasi wake kuhusu kupunguzwa kwa fedha zinazolipwa wanafunzi na serikali ya hivi majuzi ambazo zimepunguzwa kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 8,000.
Kenya Highlands University alone is owed by the government of Kenya more than 600 millions. The capitation fell from nearly 70,000 to this year will be about what? It is almost 15,000 per student. I understand moving forward, because the budget that the government has put to fund the group students has come down significantly this year. And with the Gen Z stopping the finance bill, our fate is not as easy. It's coming down to about 8,000. We made the decision to make this a university. We did not count the cost because we needed to manage our donors so that we continue building the infrastructure.